Wanacheza hivyo ambavyo wamekuwa wakicheza wakiwa mbele ya mchezo, ningesema basi ni kweli timu inakata upepo. Lakini Simba inapokuwa inatafuta matokeo kwenye dakika 45 za mwisho, energy yake ni kama ambao wao wanatumia kwenye dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo mimi nachukua ni kama mpango wa mwalimu kuendea mchezo baada ya kupata anachokihitaji, anajaribu ku maintain na muda unaisha, matokeo yanapatikana.
Okay, ni namna ambavyo kwamba
Na kuachia homework. Fuatilia Simba ambayo inakuwa haijapata matokeo kipindi cha kwanza inaenda kipindi cha pili, na Simba ambayo imeshapata matokeo kipindi cha kwanza inaenda kipindi cha pili.
sawa.
Kwa hiyo yeah.
Yes.
Nakuachia homework.
Sawa. Mimi nitaifanya kazi hiyo. Na hususan kwenye game ambazo na mpinzani anaweza kupishana na Simba.
Wana na ya na wanakutana na Berkane.
Natamani kuona hilo.
Simba mwaka 2022 tu hapo walikutana.
Walikutana juzi tu hapo.
Mchezo wa kwanza Simba alipata ushindi wa goli 1-0 Dar es Salaam, lakini mchezo wa marejeano walifungwa 2-0 kule.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja kacheza na mwenzake mara moja na kila mmoja kapata matokeo ya ushindi nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja anajua namna ya kupambana kuhakikisha anatoa ile kombe ambalo lipo mbele yao.
Sawa. Okay, mtaani hivi sasa ni Tambo na Majigambo, na leo bwana Mzaramo ameamka mapema kabisa.
Okay.
Mbwiga Mbwiga. Mzaramo uko wapi leo na wadau wanazungumziaje matokeo haya Simba kwenda hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Kolo nyani kibwa mkia, gandu keke gandu kaka. Nipo katika soko la Babati. Soko la Babati, soko kubwa Magomeni Mwembe Chai, soko kubwa. Kama kuna wapenzi wa mpira basi masokoni ndio wanaongoza, na mimi mwenyewe Mbwiga ndio bingwa wa shughuli hizi za kutembea tembea humu, na sasa hivi niko Clouds FM. Sasa nataka niongee na huyu mpenzi wa Simba Sports Club. Bwana, kwa jina unaitwa nani?
Bwana, naitwa Juma Ramadhani.
Juma Ramadhani.
Ndio ndio.
Wewe kabila gani?
Mrangi.
Mlangi.
Ndio ndio.
Ngoma Kondoa hii.
Kondoa hiyo mwanangu.
Bwana, nipe kwanza, wewe mpenzi wa timu gani?
Simba.
Simba.
Ndio ndio.
Leo mbona soko watu wako wachache?
Watakuja vipi bwana na kati ya ubaya ubwela?
Unasemaje?
Ubaya ubwela wamekimbia.
Hebu waambie kwa Kirangi kwamba mmekimbia.
Mwatijire.
Tena.
Mwatijire.
Bwana, soko lina watu hili. Soko lina watu. Yanga moja namuona kwa mbali. Yaya njoo. Yule ndio mwenyewe sasa. Huyu hapa Yanga mwenyewe katoka Yanga. Hapa tuko sokoni. Yanga huyu mmoja huyu hataki maka huyu ana kisu ngoja baba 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 upitie pale.
Bwana, hii fainali walioingia wanatuiga sisi.
Baba baba
Sisi ndio wa kwanza kufanya fainali kwa Madiba. Na wenyewe wameiga, wamechukua fainali kwa Madiba. Kwa hiyo vitu vya
Na hii ni Spoti Mtaa TV. Mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu kutoka hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa habari kemkem za michezo.